Mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti na mkononi na gazeti la Daily News, gazeti Uhuru, gazeti Habari Leo, Majira, Mtanzania pamoja na gazeti Jambo Leo, bila kusahau magazeti ya michezo Bingwa pamoja na Champion. Nikianza na gazeti la Daily News, wao ukurasa wa mbele unaongozwa na habari semayo JPM akazia vita dhidi ya dawa za kulevya, awataka viongozi wa serikali kuweka njia mbalimbali za kupambana na dawa hizo. Ndivyo wanavyoandika Daily News ukurasa wa mbele. Uhuru wao wanaandika JPM vita imeanza, itaendelea, haitaisha, ni kauli ya Rais John Pombe Magufuli, na hapa kuna nukuu zake kadhaa kutokana na hotuba yake ya hapo jana. Anasema wale wote waliohukumiwa nje ya nchi wawe wamehukumiwa kunyongwa au kufungwa maisha. Waziri wa mambo ya nje na mabalozi wetu msijihusishe katika kitu chochote, waacheni wapate wanachostahili. Kama amefungwa kwa dawa za kulevya na akahukumiwa kunyonga, mwache anyongwe. Hata mimi sikuletewa mapendekezo ya kumteua kamishna mkuu mpaka nikaamua kumteua. Ni lazima tuzungumze ukweli, kwani tukificha tutajifanya malaika. Sijaletewa na niliamua kuteua mwenyewe. Kwa hiyo mnaweza kujua kwa namna gani vita hii ilivyokuwa kubwa. Majeshi ya ulinzi na usalama, jeshi la wananchi, polisi, uhamiaji, TIS, magereza na zimamoto, wote mkasimamie kazi hii. Ndivyo wanavyoandika Uhuru ukurasa wa mbele. Habari Leo wanasema tume ya Kikristo yataka ufaulu kidato cha pili uwe asilimia 40. Habari inaandikwa ukurasa wa 3. JPM achukizwa mzaa vita dawa za kulevya. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Lakini gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inamuonyesha Rais John Magufuli akimwapisha Rogers Sianga kuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya nchini Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Makakala aagizwa kuifumua uhamiaji. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Wizara tano zipo Dodoma, ni kuhamia Dodoma serikali. Hii ni inapatikana ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Nikisoma kiundani kidogo, inasema zikiwa zimebaki siku 15 kufikia mwisho wa ratiba ya mawaziri wote pamoja na makatibu wakuu wa wizara kuwa tayari wamehamia Dodoma. Wizara zilizokwisha hamia ni pamoja na habari, utamaduni, sanaa na michezo, katiba na sheria, ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu, bunge, kazi, ajira na wenye ulemavu pamoja na nishati na madini. Ndivyo wanavyoandika Habari Leo ukurasa wa mbele. Majira wao wanasema Gwajima afunguka, Dr. Slaa ampa pole, asema hata mshtaki Makonda, amkatia rufaa kwa rais, leo kurudi polisi kumuona Manji. Slaa amtumia ujumbe. Habari inaandikwa ukurasa wa 4. JPM asema vita ya unga ni kubwa, Majaliwa abebeshwa mzigo wa kuongoza mapambano. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Mtanzania wao wanaandika lungu la usaliti CCM latua kwa vigogo. Habari inapatikana ukurasa 4, lakini nalo limeongozwa na habari juu ya vita dhidi ya dawa za kulevya. JPM akoleza moto dawa za kulevya, waziri mkuu mawaziri 9 kuongoza mapambano, ataka jeshi la polisi liheshimiwe kama JWTZ. Ndivyo wanavyoandika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele. Gwajima asema nitapambana na Makonda, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wa kwanza, lakini habari hii inasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Jambo Leo wao wanasema Gwajima afunguka saa 72 za mahabusu, ashangaa wawekezaji kushirikishwa, asema ni hatari kiuchumi, azungumzia pia namna akaunti zake zilivyopekuliwa. Habari inapatikana ukurasa 4 wa gazeti la Jambo Leo. JPM amkabidhi waziri mkuu zigo vita ya dawa za kulevya. Bunge la 11 laandika historia ya aina yake. Mwanafunzi darasa la kwanza adaiwa kuua mwenzake. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Magazeti ya michezo Bingwa pamoja na Champion, nikianza na Bingwa. Bingwa wao wanasema Messi Baka kumalizana. Habari inapatikana ukurasa wa 9. Yanga wanateleza tu, ndivyo wanavyoandika gazeti la michezo Bingwa. Wakati gazeti la michezo Champion wao wanaongozwa na habari semayo Yanga yashusha nyundo 5 Komoro, Manji augua ghafla Rumande, akimbizwa hospitali, hofu ya tanda Yanga, Kamanda Siro apigiwa simu mara 13.
Simon Msuva aitangazia vita Simba. Ndivyo anavyoandika gazeti la Champion na kurasa za mwisho za magazeti haya kwa siku ya leo, nikianza na Jambo Leo, wanaandika Minziro achimba mkwara vigogo ligi kuu, Yanga yafanya mauaji Komoro, Burnley yaibana mbavu Chelsea. Ndivyo wanavyoandika gazeti Jambo Leo. Mtanzania wao wanaandika Yanga yaipiga mkono Yanga, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa mwisho ambao ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani. Mayanja aelezea siri ya Mkude kukaa benchi. Gazeti la Majira wao wanaandika Yanga kama kawaida waichapa Ngaya 5-1, mashabiki wa Susa. Mwanjali aitia hofu Simba, ndivyo wanavyoandika gazeti la Majira katika ukurasa wao wa michezo. Habari Leo wao wanasema Yanga yapiga mtu mkono, matumaini ya ubingwa yamerudi Simba, ndivyo wanavyoandika Habari Leo katika ukurasa wao wa michezo ambao ni hususan kwa ajili ya michezo, ukurasa wa mwisho ambao ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani. Nikitimisha na gazeti la Uhuru, wao wanaandika Yanga yagawa dozi Komoro, Simba nyodo kibao, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa mwisho ambao ni kwa ajili ya michezo na burudani. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha udondozi wa magazeti katika awamu yangu ya kwanza hii ya udondozi. Nirejeshe.